Unaweza ukasubiria miezi 2 bila kuolewa.
Can wait for 2 months without getting married.
Na, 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 na. Unaweza ukasubiria miezi 2 bila kuolewa.
Can you wait for 2 months before get married?
Naweza.
Hmm?
Naweza.
Kwa sababu hapa katikati
Because in the middle,
kuna watu wanakuja lakini hawako sawa,
there are people who are coming, but they're not the right ones.
watakurudisha kwenye maisha mengine wakati wameshatoka kule.
They'll take you back to the life that you've already left.
So ni vizuri Yesu afungue milango yako.
So it's good that Jesus opens up the doors.
Amen.
Yesu, utafanikiwa binti yangu, haina shida, utafanikiwa sana tu.
You will prosper, no problem.
Amen.
Utafanikiwa mno,
You will prosper.
Amen.
kwa sababu mafanikio nayaona mbele yako.
Because I see prosperity.
Amen.
So nenda kufungulia milango.
Open up doors for you.
Lakini tulia, usiolewe haraka.
Don't get married hurriedly.
Watu wanakuona wewe, wanajua umeolewa. Ndio maana wanajiuliza kwa nini sasa namwambia asubiri
So there are people who are seeing you like you're married, why they waiting?
miezi miwili kwa damu ya Yesu.
But
Jana nimeota, nilikuwa nimeota kwanza naongea na wewe.
Unaongea na mimi?
I don't talk to you.
Ehe.
Nakwambiaje, humu ndani nakuwaga nasikia kelele juu.
So I hear some sounds up.
Baadaye tena nikaota joka kubwa limeingia ndani.
Then there was this big snake that I dreamt about.
Nikalifukuza kwa nje. Akakatwa mkia.
Ukarikata.
Alikatwa na mtu mwingine ambaye siku.
Hujamuona, akarikata. So naenda kulikata kichwa sasa hivi.
By the husband.
Amen.
So I'm going to cut off the head now with the serpent,
Yes. Ili uwe huru kabisa.
so that you may be free.
Amen.
So wengine kabla hata mjazungumza na mimi, kwenye ndoto mnakuwa mmeshazungumza na mimi.
Others before you talk to me.
Tunakuja kumalizia hapa. Kwa sababu yeye kuja pale sio Mungu ndiye anaonesha, sio mimi.
It's God that shows you, not me.
Kwamba kuna kitu kinataka kuondolewe.
That there's something that should be removed.
So unashangaa umefika kwenye ibada,
So you get surprised when you reach the service.
nimeanza na wewe.
I start up with you.
Anayetaka kufunguliwe sio mimi.
Once one delivered is Jesus Christ.
Anayetaka kufunguliwe ni Yesu. Amina.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.